Hali gani mpenzi mtazamaji wa Fresh TV Tanzania? Hii ni Fresh TV Tanzania, na kubwa zaidi ni kushauri tu usisahau kusubscribe by YouTube channel ya Fresh TV na kugusa turn on ili uweze kupata habari zote zinazoendelea ndani ya Fresh TV Tanzania. Kwa majina naitwa Maka, ukiweza kupitia kwenye peji zangu mbalimbali ambazo napatikana kwenye TikTok, Instagram, napatikana kama Maka_TZ. Tunaweza tukapiga story na mambo mengine yakawa poa zaidi kwenye msimu wa holiday. Kama nilivyokuambia hapo awali kuwa tuna mambo mengi sana ambayo tunakuletea kupitia habari mbalimbali za biashara. So kama unataka kupiga nasi story kwa mambo mbalimbali ya biashara, basi gusa notification na turn on hapa ili uweze kujoin nasi kwenye mitandao mbalimbali na pia uweze kutuambia nini unataka tukufanyie. Basi kama wadau wa Fresh TV, sisi tutakuwa pamoja nawe kukuletea kile ambacho wewe unastahili kwa kipindi hichi cha msimu wa sikukuu. Lakini all in all, mimi nataka nikwambie tu vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii na mambo kadha wa kadha ambayo huenda ulikuwa uyafahamu, lakini kupitia Fresh TV Tanzania tutakuhabarisha na uweze kuyajua mengi zaidi ambayo yana trend sasa hivi. Kubwa bwana, tunafahamu kipindi cha kati Babalevo na Mwijaku hawakuwa kwenye maelewano mazuri na kulikuwa na zile za vuta ni vutane kutokana na biashara. Tunafahamu hao wote ni watangazaji ambao wanatokea kwenye media tofauti, mmoja anatangaza Clouds FM, mwingine anatangaza Wasafi, na pia hata ukiangalia career zao, mmoja alikuwa diwani, mwingine alikuwa ni mtu wa kawaida. So kwenye mvutano wa utafutaji wa riziki mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini by the way tunakumbuka mwanzo alijiita Machawa, Promax, wengine wakajiita vitu tofauti tofauti, lakini baadaye tukaona Mwijaku hataki tena kuwa na deals na Babalevo, na tukaona kabisa Babalevo hataki kumzungumzia mazuri Mwijaku. Walikaa baada ya muda kidogo mambo yalikuwa sio mazuri kabisa, lakini kwa sasa hivi Silent Ocean naona wamewarudisha tena na tunaona wanaendelea kufanya kazi pamoja, na juzi tu hapo walikuwa pamoja airport wakisafiri kuelekea China kwa ajili ya kufanya promotion ya tangazo lao ambalo linaenda kwa jina la Karibu Silent Ocean. Lakini kubwa zaidi ni vitu ambavyo vinaendelea sasa kule China na mambo ambayo wanaendelea kuyafanya kule China. Tukaona si mbaya tukuletee baadhi ya video ambazo huenda zitakufurahisha pia na kukujenga kwenye mazingira ambayo hawa watu wanafanya nini kwenye utafutaji wao. Lakini kikubwa tumeona Babalevo ni mtu ambaye anafanya mambo mengi sana, ana deals nyingi sana, ana makampuni mengi sana. Juzi kati tu hapa tuliona ameenda kuchukua balozi wa mtoto wake. Pia Mwijaku tuliona pia alikuwa ni balozi wa kampuni kadhaa, na tunaona wanaendelea kuzitumikia hizo kampuni. Lakini kubwa watu wanajiuliza wanawezaje ku maintain muda wao kwenye kufanya hizi kazi, kwa sababu tunaona wanakuwa mabalozi kwenye kampuni nyingi sana, wanakuwa mabalozi kwenye kazi tofauti. Sasa swali linakuja, wanawezaje ku maintain muda wao wa kazi na kuweza kufanya hizi kampuni ziweze kupata nafasi nzuri? Na tukifahamu sasa hizi kwenye kipindi cha holiday watu wengi sana au makampuni mengi sana yanatoa nafasi za kuweza kutangaza kazi zao mbalimbali. Lakini mimi nikuache kwenye hilo, twende sasa kwenye safari ya China, na baadhi ya clip ambazo unaziona hapo zikiendelea ni matukio mbalimbali ambayo yanaendelea pale China. Babalevo na Mwijaku wakiendelea kuweka hamasa kwenye uwekezaji wa wafanyabiashara kuweza kuwekeza na kusafirisha na Silent Ocean. Lakini kubwa zaidi ambalo nimeliona ni tukio ambalo Babalevo wakiwa wanataniana na Mwijaku kwenye moja ya duka kubwa kabisa la nywele. Kama tunavyoona Mwijaku akiwa anazungumza ya kwake, Babalevo akizungumza ya kwake, lakini yote ni ufanyaji wa kazi mzuri na mapambano ambayo wao wanaona ni yako sahihi kwenye kufanya hichi ambacho nakiona. Tunaona hapo Mwijaku akiwa amevaa wigi na Babalevo pia akionyesha kwamba anafurahishwa na kile kitendo. Lakini kikubwa ni movement ambazo wanaonyesha kule China nini kimewapeleka, kwa sababu tunaamini kwenye ufanyaji wa kazi unatakiwa uzingatie vitu vikuu vitatu: kitu ambacho unakilenga kukifanya, pia consistency, yani maana yake ni mwendelezo wa kufanya mara kwa mara, na je, unakifanya kwenye ubora gani? Yani chochote unachokifanya ukizingatia njia kuu tatu, basi unaweza kufanikiwa. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa watu hao ambao wanafanya hizi kazi za matangazo, Mwijaku na Babalevo wanazingatia consistency. Ndio maana makampuni mengi sana au taasisi nyingi, watu wengi wanaoamini kufanya nao matangazo na wanaamini wakifanya matangazo na wao basi biashara yao au ile bidhaa ambayo wanaitangaza itawafikia watu wengi na watapata wateja wengi sana kupitia wao. Kwa hiyo hii inatuonyesha pia kwamba ukaribu au hii chemistry ya Babalevo na Mwijaku inamuonyesha wa watu wengine ambao wako pembeni ni kitu gani ambacho wanatakiwa kufanya. Kwa hiyo kupitia hichi ambacho kilikuwa kinaendelea na bado kinaendelea, nadhani ni wiki ya kwanza wakiwa pale China. Kuna matukio mengi ambayo yataendelea pale, lakini tunajua kwenye hichi kipindi cha mwezi wa 12 Babalevo mtoto wake anaenda kutoka 40 na aliahidi kabisa kwamba itafanyika shughuli kubwa kabisa ya mtoto wake. Kwa hiyo mimi nikasema si mbaya ni share na wewe mdau wa Fresh TV uweze kufahamu kile ambacho Babalevo na Mwijaku kimewapeleka China ni nini. Ni kampuni ambayo wameanza kufanya nayo kazi ukiwa kama team. Kipindi hicho tunakumbuka walianza kuwa kama team, lakini still mpaka this time bado wanafanya nao kazi kwa sababu mkataba wao ulikuwa mrefu kidogo. Kwa hiyo bado wanafanya nao kazi. Silent Ocean wanaitwa Simba wa Bahari hawa. Kwa hiyo hichi ambacho kilichowapeleka China ni kuweza kupromote na kuwahamasisha wadau mbalimbali ambao wanafanya biashara Tanzania na nje ya Tanzania waweze kusafirisha na kampuni ya Silent Ocean. Lakini kikubwa mimi ni ambacho kilichokinisababisha nikwambie au nikueleze kile ambacho kinaendelea kule China ni utani, ufanyaji kazi mzuri wa furaha, communication ya mawasiliano baina yao wawili yakiwa mazuri, kwa sababu tunaamini hapo awali walikuwa wako sawa kabisa, maelewano yalikuwa sio mazuri. Kila nikifanya interview na Babalevo, Babalevo anamzungumza vibaya Mwijaku, anazungumza kwamba sitofanya naye kazi tena, sihitaji kuwa naye karibu, simtaje huyo mtu. Lakini pia nikifanya kazi na Mwijaku pia nikimuuliza kuhusiana na Babalevo ananiambia usinitajie mtu ambaye hana akili, siwezi kuwa naye karibu, na mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini still tumeona yale yote ambayo yalikuwa wakiyazungumza na zile beef na matatizo mengine ambayo tulikuwa tukiyaona yakiwa yako sawa, kwa sababu tunaamini mpaka watu wamesafiri pamoja, wametoka Tanzania wameenda China pamoja, ni watu ambao wako sawa na mwendelezo wa kazi ambao wanaofanya, naamini wanaofanya mwendelezo mzuri kabisa. La kumalizia ni kuhusiana na kile ambacho Mwijaku alituahidi kuhusiana na uzinduzi wa nyumba yake. Still nadhani akitoka China aliahidi kwamba ataenda kuitambulisha nyumba yake hivi karibuni, nadhani kama si mwezi huu basi Januari. Kwa hiyo all the best kwako Mwijaku, all the best kwako Babalevo kwa ubalozi wa mtoto wako, na wewe mwenyewe pia tunaona unaendelea kupambana. Kwa hiyo hichi ni kikubwa ambacho kinatuonyesha kwamba tuna watu ambao wanafanya kazi nzuri na mapokeo yao kwenye jamii inaonyesha kabisa kwamba wanapokea vizuri zile ambazo kazi wanazozifanya. Kwa Mwijaku ni mtangazaji wa Clouds FM, tunafahamu Babalevo ni mtangazaji wa Wasafi Media. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba kuna vitu ambavyo ndani yao wao watu wawili wanavyo. Kwa hiyo mimi nikasema si mbaya nikuletee mdau wa Fresh TV uweze kufahamu kwamba mda huu tunaozungumza au mda huu unaonisikiliza sasa hivi, Babalevo na Mwijaku wako China wakiendelea kulisongesha gurudumu la upambanaji kule China, lakini kikubwa ni zile movement ambazo wanazifanya za utani za hapa na pale na vitu vinginevyo. Kwa hiyo nikushauri tu kama hujaweza kupata hilo, mimi nakusanua kwamba sasa hivi mambo ni moto kule China, watu wawili wapo kwenye maduka mbalimbali, nadhani watapitia maduka mbalimbali ya nguo, duka mbalimbali ya vitu kadhaa, viatu na nini na nini. Kwa hiyo waendelee kufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali, sitakuwa tunakuonyesha vitu vinavyoendelea kule China juu ya Mwijaku na Babalevo, kwa sababu watu wengi walikuwa wanaamini hawa mahasimu wawili hawawezi tena kurudiana kupiga story, lakini mimi nakusanua tu sasa hivi bwana, wameshakuwa wako karibu na wanafanya kazi pamoja. Kwa hiyo mimi nikushauri tu kama huja subscribe, huu ni muda sahihi kabisa wa kusubscribe my YouTube channel ya Fresh TV na kugusa turn on ili uweze kupata habari zote zinazoendelea ndani ya Fresh TV Tanzania.